Klabu ya Yanga watani wa jadi wakiwa timu ya kwanza kwenda hatua robo fainali wakiwa na mchezo mmoja mkononi baada ya kuirarua vipande vinne CR Belouizdad. Lakini katika mchezo huo pia tumeshuhudia msemaji ama mkuu wa idara ya habari Ally Kamwe akifikwa na kile cha furaha na kuzimia kiasi ambacho alipelekwa hospitali. Nataka tujue wewe kama shabiki wa klabu ya Simba mwanachama, baada ya kushuhudia zile goli nne ulikuwa unapata ujumbe gani kwamba Yanga imefikia ubora huu, Yanga imebahatisha ama Yanga ilistahili kumpiga goli nne alafu tuje kwa Ally Kamwe?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu mwingi wa rehema ndio kila kitu. Lakini pili, kukutana nanyi kuweza kuzungumza kuhusu swala la michezo na Watanzania kuweza kujifunza jambo kupitia sisi, kupitia mic zenu hizi, kwa sababu nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri. Lakini moja ulilozungumza kwanza nalo, lazima tuchukue nafasi hii. Kuna ile utani wa Simba na Yanga, lakini kuna uasilia. Cha kwanza lazima tumwombee ndugu yetu Ally Kamwe, ni jamaa yangu, rafiki yangu wa karibu, kwa sababu jambo lomkuta sio dogo. Maana yake unaweza kufika katika lugha nyepesi, alionja umauti kidogo, lakini akarudi duniani ili kuendelea na mambo yake. Kwa hiyo lazima tufike mahala tumwombee dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na afya njema. Naamini ameimarika, atarudi kwenye kazi yake. Tutaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tunajenga kwa pamoja taifa la Jamhuri ya Muungano chini ya mwanamama shupavu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Lakini kikubwa kama ulivyozungumza, Dar es Salaam Young Africans ameshinda goli 4 dhidi ya Belouizdad. Naona waandishi sura zenu zimependeza sana na furaha imekuwa kubwa kwa sababu story imepata. Timu ndogo inapofanya maajabu story inakuwa kubwa kuliko ni timu kubwa. Leo toka Mungu kaitengeneza dunia, eleweni vizuri hapa. Tena leo nataka kuongea kwa vituo, watu wenye hoja za msingi nataka waende wakakomenti kwenu, nanyi mletee kwamba watu wamecomment, waulize maswali, mje kunambia kuna watu wameuliza maswali, niajibu mimi, msiajibu nyinyi, mtakuwa mnitendee haki. Kwa historia yao toka 1935 ndio kwa mara ya kwanza wanakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Target yao sio robo finali. Target yao ilikuwa kuitafuta group stage baada ya miaka 24 toka Ally Kamwe iko shule ya msingi. Kwa hiyo katika maisha haya maneno yote tunasoma katika vitabu, haya maneno yote tunasikia yapo. Hao wamepata zali. Na ili ukitaka kuamini kama haya zali, ndio kwa mara ya kwanza toka Mungu kaitengeneza dunia. Nenda kwenye posti za Kafu isike. Wanasema Yanga the first. Ndio wanatengeneza historia toka dunia ilivyotengenezwa kufika robo finali. Tunawaambia ndugu zetu haya ndio maisha ya robo finali. Wao wanaanza kuja, sisi tumeshazoea kuishi, tuna miaka 4 tunaishi huko. Kwa hiyo unachotaka mtangazaji huwezi kukipata kutoka kwangu kuwapongeza, isipokuwa wajipongeze wenyewe.
Lakini sio kama ni jambo la kitaifa hili.
Jambo la kitaifa tulianza sisi na tulileta manufaa kwenye taifa. Tulivyoingiza nchi nani Simba mara 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa, nchi imepata faida, tukapeleka timu 4. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kufanya mambo huwa tunafanya mambo kwa faida ya Simba na kwa taifa, kwa faida ya taifa. Sisi ndo watu pekee Afrika Mashariki na Kati. Uzuri tuliofanya wenzetu utopolo hawa wakatupa jina, sisi tukaitwa mwaka robo. Maana yake wanajua kabisa hawa Simba Sports maisha yao robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa maana hiyo kwamba safari hii endapo ikija ikitokea mkaja mkaingia hatua ya robo finali, je, nusu finali tutaiona au itakuwa pale pale mwaka robo?
Inshallah, dhamira ya Simba na nia ya Simba siku zote nasema nyuma ya mic kwamba kuiona Simba anacheza nusu finali na finali klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio target ya Simba. Mitazamo ya watu wanatofautiana. Hiyo ndio target yetu. Na hiko ndio kitu ambacho wana Simba tunaamini kila tukilala tukiamka tutafikaje nusu finali au kwenda kucheza nusu finali. Naamini kwa changamoto ambazo tulizozipata mwaka huu, naamini ambavyo jinsi ambavyo mwalimu Benchika alivyofanya kazi mwaka huu, naamini namna ambavyo tulivyokuwa na kikosi bora mwaka huu, naamini namna ambavyo tulivyokuwa timu yenye mashabiki bora yenye tunzo kwenye bara la Afrika. Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba
anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Baba ndipo alipopanga mtoto pa kulala, sio mtoto apange baba utalala wapi.
Baba nani mtoto nani hapa?
Shekhe, huyu hakunielewa mwanzoni. Kuna mtu kacheza robo finali mara 4.
Haya, kwa mtoto bani Yanga, si ndio?
Sasa kumbe wewe unauliza.
Sasa umri huo unaogopa kutaja Yanga, yaani kwenye neno Yanga tunaogopa kutaja.
Unakwenda kuuliza dagaa umetoka wapi wakati unajua ziwa Victoria Mwanza ndio kwenye dagaa.
Kwa hiyo safari baba, yani Simba kachagua maisha ya kuishi Yanga, sio Yanga achague maisha ya kuishi Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika, si ndio?
Exact.
Kwa performance ya Yanga inavyoonekana, msimu uliopita shirikisho barani Afrika finali wakashindwa kwa kanuni, wamekuja msimu uliofuata wanakwenda robo finali wakiwa na mchezo mmoja akiba kwenye store yao, lakini pia performance ikionekana kwa la juu, Yanga ikiwa inaonyesha namna ambavyo timu yenye quality ya mashindano makubwa inavyotaka kucheza. Simba anakwenda kwa pointi 9 mara 4, ameshika roho hivi mechi ya mwisho. Hamna cha kujifunza Simba hapa kwa Yanga kwa namna anavyocheza klabu bingwa barani Afrika.
Ah! Mwaka huu unaulizwa maswali mepesi sana. Kuna muda waandishi, kwanza kaeni msome vizuri data muje kwangu. Mnipe maswali magumu nipate challenge. Hamnipi challenge.
Tupe jibu.
Isike.
Naam.
Mtu amecheza robo finali mara 4. Mtu amecheza nusu finali mwaka 1974. Kwa sababu waandishi wa habari cha kwanza mnachonacho kwenye historia. Mtu amecheza finali ya shirikisho ambapo mwanzo ilikuwa inaitwa kombe la nini? Kombe la Biora 1993. Tunajifunza nini sisi kwa Yanga? Wao ndio wajifunze kwetu sisi. Wao kwa mara ya kwanza wanakwenda robo finali wanamfunga Mwarabu 4, si ndio? Mara ya mwisho Simba anakwenda robo finali anamfunga mtu 7, kataa hilo.
Msimu uliopita.
Tena anaifunga klabu namba 12 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Horoya FC.
Utasema hujasema?
Sasa mimi kocha kidogo.
Niache kidogo, mbona kuna haraka shehe?
Unaendesha njiani.
Muda wako unakwenda.
Unaendesha njiani.
Kwa hiyo unapozungumza Simba ajifunze kwa Yanga ni kumuonea Simba na kuto kumheshimu. Kwa bahati mbaya ikatokea nyumbani kwako, najua watu wote mna familia, hakuna mwanadamu mkamilifu, iko siku unakosa. Ukarudi nyumbani ukamwambia mama watoto, mimi leo nimepambana katika mapambanio yangu, mimi nimekosa hata nauli sina. Kumbe wakati huo mtoto wako kila siku ulikuwa unampa mia mia kwenda wapi? Shule alikuwa na banda anunue miogo. Anasema mimi baba nikukopeshe, ukirudi nigaie. Swali langu nikuulize wewe mwandishi, mtoto anakuwa bora zaidi ya baba?
Kwa Kisugu, nataka kuniambia mafanikio haya ya Yanga ambayo aliweza kuyapata ni mtoto ameweza kuweka akiba kuweza kumsaidia baba aweze kwenda kazini.
Moja, wamesoma kutoka Simba Sports.
Lakini Kisugu, hutaki kuipongeza Yanga kwa haya mafanikio hata kama sengine wameiga kutoka kwenu?
Wangeanza kutupongeza wao sisi. Nani alianza kuingia robo kati ya Simba na Yanga?
Simba.
Jaribu kutafuteni kama kuna video yoyote ya mshabiki wa Yanga. Nendeni mkatafute kama kuna video yoyote ya kiongozi wa Yanga aniyesimama mbele ya mike anasema tunawapongeza Simba kwa kitendo hicho alichokifanya. Tena sisi ndio tunastahili tupongezwe, nimesema hapo awali. Wakati sisi tuna qualify robo finali, tunaipeleka nchi timu 4 isike.
Naam. Kwani basi tunapinga hilo sisi, sisi tupingi hilo.
Sawa?
Ah, tunapinga hilo.
Sawa?
Tunapiga vibao bure.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Nchi ya kupeleka timu 4.
Uipeleka.
Sosi nani?
Simba.
Nani alitupongeza kutoka Utopolo? Leo waandishi mmesika sera, wapongezeni, wapongezeni. Tupongezeni sisi kwamba hawa wamejifunza kutoka kwetu.
Na nyinyi mnabidi mwapongeze.
Ukiwa na kikosi bora ndivyo utakavyofanya kwenda kufanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sisi tumekuwa kikosi bora miaka 4. Tumekwenda robo finali. Leo ukimkuta mtu wa kafu amesinzia, ukimwambia taja timu 8 kabla mashindano hayajaisha, atakwambia Simba Sports lazima aje. Anakupa mambo matatu yote ambayo mwanadamu unatakiwa uwe nayo. Moja, uwafurahishe. Pili, uwaburudishe, lakini kama kuna muda vile vile uwakele. Kuwafurahisha, anatufurahisha wana Simba pindi endapo magoli yake ya dhahabu anakwenda kuyafunga. Alafu Simba Sports tunakwenda robo finali. Tunafurahi tufurahi. Lakini kuna muda anaburudisha Chama akipiga chenga zake za vitobo hata utopolo anapiga makofi. Lakini cha tatu anaumiza. Mnakumbuka mashindano ya CHAN wakati tunacheza na Zambia? Huyo ndio Clatous Chota Chama. Mzungumzieni.
Kwa hiyo isike mara moja. Kwa hiyo nataka kuniambia Kisugu, Chama huyo hapa, Pacome huyo hapa.
Brother, hapo hata umi meno. Unachukua Clatous Chota Chama ambaye ana msaada hata kwenye taifa lake la Zambia. Juzi mmeona AFCON. Juzi mmeona AFCON. Milioni 60 wa Tanzania. Tunasema huyu Chama hafai tena. Anatuliza. Mimi shuhuda kwa macho.
Nashuhudia. Si ndio? Ni mchezaji ambaye hata taifa lake likikaa wana focus kwamba tuna mchezaji anacheza wapi. Nyinyi mnanitaja mchezaji hata waziri hamjui. Nazo miklipu.
Waziri upi?
Ukimwona mtu analima na jembe la mkono na ukimwona mtu analima kwa kutumia trekta, wote wanafanyaje? Wanalima. Lakini ukiangalia mwenye trekta, yawezekana kwamba kwa akili za haraka atapata mafanikio zaidi kuliko nini? Jembe la mkono. Kwa hiyo kama jembe la mkono Pacome Zouzoua, trekta ni Clatous Chota. Kwa hiyo brother, mimi nachukua Chama.
Mimi nataka hapo hapo. Huu ni ukurasa wa Jemedari Saidi bin Kalzumari, Voice of Voiceless. Ameandika hapa, mchezaji mwenye thamani kubwa kiwanjani, MVP. Mpaka sasa hakuna mchezaji kwenye ligi kuu bara ana performance kumzidi au sawa na Pacome Zouzoua wa Yanga ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ukiachana na takwimu zozote unazozijua kumuhusu, lakini uwezo wake wa kucheza soka kama sanaa ya maonyesho ni mkubwa na unaotoa furaha na burudani hata kama wewe si gongowazi. Amefanikiwa kulazimisha mpira kutii mambo mengi yanoanza. Hapa huyu sasa ni Jemedari Saidi, miongoni mwa wachambuzi jadidi. Yuko wazi. Current time ana goli 3 Champions League, ana assist 3 Champions League, ana goli isiyopungua 5 Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye ubora wa kiwango chake, this time round Pacome hahitaji heshima yoyote.
Kwanza nimshukuru Jemedari, nimpongeze. Kwa sababu mimi siku zote huwa nathamini sana mawazo ya mtu. Lakini niwaambie tu hadithi ndogo. Jana nilikuwa na rafiki yangu Masau Bwire. Alikuwa anamzungumzia Kichuya ni mchezaji bora kwenye ligi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote. Tuyaheshimu mawazo ya Masau au tuyaache?
Naheshimu.
Na inaheshimu mawazo yake kwa sababu ni binadamu kama mimi Jemedari.
Kwa hiyo unaondoka na Pacome na Chama, si ndio?
Naondoka na Clatous Chota Chama. Nimesema anafurahisha, anaburudisha na anakera. Taifa lake linamjua.
Kwa sasa Pacome afurahishi, aburudishi wala akeri.
Hilo swali la kwako utajibu mwenyewe.
Lakini hapo hapo Kisugu, nataka niulize swali moja la kuumiza kichwa. Chama huyu unayemzungumzia angekuwa yuko Ivory Coast angeitwa?
Ange kuwa yuko Ivory Coast angeitwa, ndio angeitwa.
Angeitwa jina lake Chama au angeitwa timu ya taifa?
Angeitwa timu ya taifa, ndio swali lake. Angeitwa timu ya taifa.
Timu ya taifa hii ya Ivory Coast ile chukua ubingwa wa Afrika, Chama ingekuwa yuko ndani.
Brother, unamjua vizuri Clatous Chota Chama. Ndio mchezaji ambaye kuna timu kila mwaka inamsajili mwaka huu wa impati. Kwa ubora wake.
Hiyo timu labda hiyo Madrid, kama timu zetu za hizi za namna hii.
Nasema hivi. Na hili nendeni mkamuulize Jemedari. Mwambieni Kisugu kasema.
Jemedari.
Kuna yes ndo kaandika.
Kaandika vizuri hapa.
Yes ndo kaandika.
Ndio.
Na mimi nimeheshimu mawazo yake. Kwanza lazima na kweli mimi namheshimu Jemedari. Kwa lika hizi mbili. Moja ni mwandishi bora, lakini pia ni mchezaji ambaye wakati anacheza mpira mimi nimemshuhudia kwa macho. Wewe sike bado.
Amekuwa mpaka top scorer, mimi namjua vizuri. Wewe unachukulia mimi mdogo mdogo.
Kwa hiyo katika nyanja hizo Jemedari mimi nafanyaje? Namheshimu. Lakini moja nachokwambia, Jemedari ujue ni binadamu na hakuna mwanadamu mwenye ukamilifu katika dunia anaheshimu mawazo yake. Lakini nendeni mkamuulize, hivi ni kweli Kisugu kasema kuna mchezaji, kuna timu kila mwaka inamhitaji, inamkosa?
Sijui yuko Simba.
Yuko Simba Clatous Chota Chama.
Anatafuta na Azam kila siku, si ndio?
Sio Azam, Dar es Salaam Young Africans wanamdaka kwani unajui bana wewe.
Sawa sawa. Kumbe Yanga.
Ushahidi wewe sio nao.
Kwa hiyo Kisugu, hapo swali lako liko wapi kwenye medali?
Kumbe unaambia Jemedari nini?
Mimi sina swali, nimeheshimu mawazo yake.
Hilo usema kwamba tukampelekee Jemedari kuhusiana kila mwaka.
Hivi ni kweli huyu Clatous Chota Chama kila mwaka anatakiwa na hao wagongo wazi kama alivyoandika yeye? Hivi ni kweli? Alafu majibu atakutumieni, msipate tabu ya kuja. Mnajua komenti zangu bana, mkaekeni komenti kwangu nitaona kwamba Jemedari karibu hivi. Lakini pia niwaambie tu Watanzania, sikutaka sana kupita katika hii kona. Hizi taarifa nazo tunazoziandika mara nyingi kwenye akaunti hizi, kuna watu wengine wanatengeneza hizi comment kwa maisha. Huko sitaki kwenda kuutengeneza huo mjadala. Nendeni mkaangalie kwenye akaunti za Kafu, Chama kapostiwa mara ngapi? Pacome Zouzoua kapostiwa mara ngapi?
Msimu huo unamaanisha kwenye historia tukafukua makaburi yote tangia mashindano yanaanza.
Shida yenu nyinyi ndio hiyo.
Sasa tunazungumza sasa hivi current time kwamba Yanga ana mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi Pacome Zouzoua. Hakuna dhambi mtu kuzungumza kwenye ubora wake.
Ni mchezaji wao kumzungumza ni sawa, anafungwa. Lakini hapa kuna kitu kimejificha. Wewe nenda kamtafute Chama, nenda kamtafute nani yule Mudasiri ya, nenda kamtafute Pacome, kamtafute Mudasiri haya. Wewe mwandishi gani wa nchi umemwona kaika comment yake kubwa kumzungumzia Mudasiri kwamba uwezo wake umepanda? Tusiishi kwa kununuliwa, tusiishi kwa fadhila. Huwa siku zote nawaambia katika maisha, angalia fadhila isikununue. Ikikununua kwa nani? Mtumwa.
Kwa sababu akisifiwa Chama sio fadhila, akiwa bora. Akisifiwa Pacome ni fadhila, mnanunuliwa mtakuwa watumwa.
Nimejibu la Chama, narudia tena, anafurahisha, anaburudisha na anakela. Kubali au kataa.
Bwana Ally Kamwe amepata maswahibu kwenye mechi ya CR Belouizdad. Kama mwanamchezo mwenzetu umezungumza naye, umemtembelea, ama una neno gani kwenda kwa mtani mwenzako? Furaha ilizidi kipimo.
Kwanza nilivyosema awali, nimshukuru sana Mungu. Namna ambavyo Ally Kamwe unavyomuona kwenye kazi yake na maisha ni vitu viwili tofauti. Ali ni kijana mdogo, kijana muungwana sana, kijana mtaratibu sana, kijana msikivu sana, mkiwa nje ya maiki, mkiwa mnasalimiana kidogo. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, nilipopata tatizo binafsi huwa nashtuka. Lakini bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, nimezungumza naye leo kwa njia ya simu, ameniambia kaka, naendelea vizuri, kikubwa mnaendelea kuniombea Mwenyezi Mungu. Lakini nimwambie Ali, unapokuwa msemaji wa hizi timu na ukawa msemaji timu yako iko robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, unakwenda kuzungumzia maana yake timu nane katika bara zima la Afrika, lazima uwe strong. Wakati analeta focus, alafu mentality yake anafikiria timu inaweza kwenda robo finali, cha kwanza alitakiwa maisha kumpigia simu Ahmed Ally kumwambia msemaji unatakiwa uishi vipi katika hiyo nyanja. Sasa kaingia kichwa kichwa akuuliza, kavuzimia, kafa.
Na kwa nchi ni Ahmed Ally pekee ndio anajua robo finali na ladha gani, si ndio?
Maka yule kaonja kifo brother. Na ndio maana nikasema alitakiwa huyu akaulize. Huyu bado mchanga.
Huyu bado mteke mteke huyu.
Pa! Kaonja kifo, Mungu akamwambia msiba wako bado, kastuka karudi duniani.
Sasa kuna inasema kama alibeba vifaa vya timu eti kweli?
Ah, bana.
Au furaha tu ile kawaida.
Unajua, ngoja niwaambie, kwetu kule kuna ngoma fulani inaitwa Madogoli.
Wapi?
Wapi kwenu?
Kisiju. Madogoli wako watu wengi wanacheza. Alafu anapandisha mashetani anakuwa huyu
Mmoja.
Mmoja.
mmoja. Anapewa mizigo anakuwa huyu.
Mmoja.
Na kuna dalili katika madogoli lazima ataonekana kwamba mizigo yote kabeba huyu. Mizigo alibeba Ally Kamwe siku hiyo.
Bwana Kisugu,
Mizigo bwana imemzidi Ally Kamwe. Ally Kamwe na kazilai. Pu! Sasa nikupeni siri. Kamuulizeni mzee Mpili ndo alomuokoa. Alikuwa anaondoka yule.
Ilikuwa safari.
Ah!
Kwa mzee Mpili.
Kaka unabeba zima linapumua, ukikaa nalo kumekaa kama hela, ukikaa hivi linakufinya hivi. Ally Kamwe kaka hivi anafinywa hivi mara huu.
Kwa nini?
Pu! Kuna muda unajua, ngoja nikwambieni.
Watu wakamwambia mzee Mpili zima zima switch.
Mayele alivyosema hii timu ya majini ni kweli.
No. Tunarudi kule kule tena.
Na ukitaka kudhihirisha hii timu ya majini, nenda kaangalie mpira wa juzi ulivyokuwa unachezwa na magoli yanafungwa.
Kwa sio magoli ya uwezo.
Waliyemtumia kwenda kutoa taulo kwa kumtumia Shomari Kibwana ndio wamemtumia kwenda kumfunga Belouizdad.
Ndio
Nyinyi mlikuwa mashahidi, Shomari Kibwana akuambiwa kule Chamazi Complex akatoe taulo. Walivyotoa taulo goli 5 kupata goli.
zilipatikana.
Na hiyo juzi naye toa taulo.
Wamekuja na staili nyingine ya kumpa Ally Kamwe.
Mzigo tembea nao.
Goli la 4 pana eji.
Zile tano za Simba zile, nani alipewa mzigo?
5 za Simba nani?
Simba anapewa, anapigwa tano na Yanga pale.
5-1.
Nani mzigo ulikuwa nani?
Hilo swali kabla sijalijibu. Kwanza tuanze 2012 Yanga anapigwa 5.
Subiri kwanza. Sisi umesikia?
Kwa sababu ngoja.
Kisugu, nisikize.
Yaani maana yangu ya maswali yanafanyaje? Yanafanana.
Sawa.
Sawa? Ili tuende sawa. Mimi nitalijibu hili, rekodi zikae sawa.
Rekodi zikae sawa.
Kwanza tumtafute 12 2012 aliyopiga goli 5, alafu baada ya kurudi zile tunafanyaje?
Tunasogea.
Unajua, ngoja nikwambie, kuna vitu vingine ni ushamba.
Kisugu, subiri kwanza.
Ushamba.
Kisugu.
Kuna vitu vingine ni ushamba.
Hajakubali mwenyewe.
Kisugu, sikiliza kitu kimoja. Tusirudi nyuma sana. Swali letu linabezi kwamba Yanga kushinda hizo 5-5. Sio Yanga kufungwa. Yanga ikishinda maana kuna taulo, si kuna wakina Ally Kamwe wamebeba mizigo. Sisi tunarudi Yanga alimfunga Simba 5-1. Nani alibeba mizigo?
Wana staili yao kubadilishana hawa.
Walitumia staili gani?
Ile ilikuwa staili gani ile? Ile ni muhimu sana tujue.
Ile staili twendeni msinione. Ile staili inaambiwa inaitwa twendeni msinione.
Sinione.
Wakakaa huko juu wakafanya mambo yao.
Ile
Sisi tukakubali matokeo. Inaitwa fanyeni
Muone.
Kimya kimya.
Msinione.
Kwa hiyo Mayele amelalamika
Ndio inaitwa. Na ili brother, unajua kuna vitu vingine waandishi sio chonganishi, tuzungumze wazi. Kile kitendo alichofanya Shomari cha kawaida. Shomari Kibwana.
Lakini
Usende, lakini ni cha kawaida.
Ndio nasema
Brother,
sio cha kawaida sababu ni matukio ambayo hayatokei kwenye mchezo, sio kawaida, sio kawaida.
mtu kakaa kwenye benchi, ngoma kile kipiga imekula chuma, kila kipiga imekula kamba, kila mtu ambaye panya katoka yule yule, unajua alikuwa chezi siku ile kwenye listi. Katoka kwenye nini? Kwenye benchi, akachukua ile taulo pu katupa. Alivyotupa taulo amechukua dakika 5.
Imo.
Inamaanisha nini?
Ushirikina.
Au tuseme watu wa Mungu? Hawa wachawi.
Subiri kwanza, hapo hapo Kisugu. Wewe unaamini kwenye mpira wetu Simba, Yanga, Azam na timu nyingine zote katika ligi yetu ya NBC, Zambwambwa wanatumia?
Kasoro Simba waondoe kwa ubora wao.
Simba
waondoe kwa ubora wao.
Kachoma uwanja South Africa na faini juu kibunda kama hivi. Nundu, faini nundu ya kimataifa.
Shida yako isike siku ile ulikuwa hujaona vizuri, lile lilikuwa vumbi tena ile chaki ile.
Ah, vumbi la Inonga alikuja nalo.
La chaki. La chaki, wachezaji wa Simba walivyokuwa wanaruka ruka pale wanapiga nani dua. Likatoka pap.
Wameka Kichungu.
Sawa? Lakini nataka niwaambie Kuna muda mwingine lazima tuzungumze ukweli.
ule moto.
Simba tumefanya mambo makubwa sana kwenye nchi ya waandishi, tupeni support. Lakini naendelea kutupa support.
Kuna
Nendeni mkatusemee.
Lipi unataka sisi tuseme?
Nendeni mkawaambie nyinyi bado mnatakiwa kwenda kujifunza kwa Simba Sports.
Lakini hapo hapo Kisugu, katika namna ya jinsi ya kujifunza. Juzi uwanjani nilikuwa nimemsikia kuna shabiki mmoja wa Simba alisema kwamba haya maendeleo ya Yanga wanaoyapata ni injinia. Sisi kama Simba ingekuwa kuna sehemu ya usajili tungemsajili injinia. Je, katika sehemu ya uongozi mna la kujifunza nyie?
Mshabiki gani huyo?
Ni shabiki wa Simba.
Nani?
Tuachane na jina lake.
Unajua, ngoja niwaambie.
Tuzungumzie kama maoni yake.
Mwingine. Kuna muda mwingine yawezekana ukamwona chui ukasema Simba. Inawezekana ukamwona chui ukasema duma, kwa sababu rangi wanafanyaje? Wanafanana. Kuna kikundi cha watu watatu wachache wapuuzi sana, wanajaribu kuitumia nembo ya Simba kuidhalilisha brand ya Simba ambayo watu wanaipambania usiku na mchana. Mwanachama wa Simba wa kweli ni sawasawa na baba wa kweli kwenye familia ambao watoto wanajua kipindi cha shida, wanajua na kipindi cha raha. Simba tumekuwa ungwana, Simba tumekuwa wastaarabu, lakini kwa sababu ya matukio yanakwenda yanazidi kuongezeka, tutaingia mtaani, tutapambana ili kuhakikisha kwamba brand ya Simba haidharauliwi. Kuna mtu anaitwa Mchome
Saidi Mchome.
Sikutaka sana kumzungumzia na wala sipendelei kumzungumzia, lakini tunamwambia anaichafua brand ya Simba.
Kwani Mchome anaichafua?
Na Mchome anatakiwa ajue dunia ya Mwenyezi Mungu aliyetengeneza itakuwa na mwisho, na naamini mazungumzo na kwenda kukashifu Simba itafika mwisho.
Lakini hapo hapo Kisugu,
Haya maneno unataka kuzungumza kuyaficha, lakini mmoja aliyezungumza ni yeye Mchome. Lakini kwa sababu waandishi anakupeni content, mnaona ni mtu bora, wakati ya kuwa brand ya Simba inadhalilishwa. Sisi Simba hatujakataa kusemwa, hatujakataa kucharula na Yanga kwa sababu tunajua ndio watani zetu, lakini usitumie nje nguo za Simba, usitumie jezi za Simba kwenda kuidhalilisha Simba.
Lakini Kisugu, shabiki kama wa Simba, sawa, ni mwana Simba kindakindaki na ni mwanachama, akizungumza sehemu ya mafanikio ya sehemu nyingine, tumchukulie ni mtu tofauti.
Kuna mafanikio katika nchi hii, kuna timu wamefanya mafanikio kuipita Simba. Wewe nitajie mimi uchukue 20,000. Wewe si mwandishi, una rekodi nzuri kuliko mimi. Niambie, kwenye mashindano ya kimataifa kwenye nchi kuna timu ina rekodi nzuri kuipita Simba?
Hakuna. Sasa
Tulia isike. Usichachawe.
Usinitulize mimi na
Usiwe kama bisi lilokuwa kwenye mashine au nakukela.
Usinitulize wakati nataka nicharukwe. Tumeona kuna mwanachama mwenzetu anaitwa GB 60 amezungumza kwamba Yanga ikifanya hichi anakwenda anahamia Yanga. Ndio nataka kumaanisha ndio makundi hili.
Mimi nafikiri swali hilo ataenda kulijibu mwenyewe. Nende mkamuulize kama Yanga au bado. Mimi kumzungumzia GB 64 alisema atakwenda Yanga, nafikiri atakuwa wa pili. Yesu wa kwanza atakuwa Haji Manara wa kwanza, GB atakuwa wangapi? Wa pili, si ndio? Kwa hiyo kama amekwenda Yanga kutokwenda Yanga, hilo jibu anajibu yeye mwenyewe.
Hivi kweli mshabiki wa Simba uliyekamilika unaweza ukasema yule akichukua ubingwa NBC mimi na Yanga, maana yake wewe ilikuwa ile timu yako ilikuwa inatafuta namna wa kwenda tu. Hakuna mshabiki wa kweli anaweza kusema kwamba mimi nahamia timu hii.
Lakini Kisugu, unataka kuniambia Saidi Mchome yule sio Simba, ni Yanga?
Ni Yanga.
Eh?
Ni Yanga. Na mwambieni Mchome. Sikiza nikwambieni.
Tuambie.
Kisugu amesema sasa mwisho.
Mbona mnamtishia?
Niwaambie wana Simba wamechoka. Tunamhitaji Mchome aiseme Simba akiwa amevaa jezi ya timu yake.
Kwamba Mchome sio Yanga, sio Simba.
Avae jezi ya Yanga aiseme Simba.
Avae jezi ya Yanga aiseme yuko huru.
Lakini asivae jezi ya Simba.
Brother.
Akaisema Simba.
Brother. Kwanza niwaambie waandishi wa habari hapa. Muda si mrefu tutakuwa toe ushirikiano kupitia huyu Mchome.
Waandishi tutaumia.
Nyinyi ndio mnatengeneza sosi brand ya Simba inakwenda kukashifiwa na mtoto mdogo tu. Itafika mahala unasema kama mbwai na iwe mbwai.
Kwa hiyo kuwa shabiki wa Simba inapotokea sehemu yote changamoto inabidi ufe nalo, usizungumze ukweli.
Taurati imefundisha. Yesu siku moja alikaa na wanafunzi wake akamwambia, angalieni sasa yusaa yaja, mwana wa damu atasalitiwa. Petro akasimama akamwambia, Bwana, ili halitawezekana kwa mapenzi yake. Hapa nataka nikufundisheni mapenzi yakoje ya mtu unayempenda kweli. Petro anabisha aliyakuwa anajua huyu ana uwezo mkubwa na ana maono, kwa sababu anapokea maono kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Yesu akageuka shingo akamwambia Petro, shetani rudi nyuma yangu, kwa sababu yafuate ya Mungu yafuata nini? Ya wanadamu. Isiki nisikilize sana mimi kunijua unapata bahati kubwa. Hapa inaonyesha namna Petro alivyokuwa anaonyesha mapenzi yake kizati. Upande wa Islam samani kidogo wasipendi kuzungumzia mambo ya dini. Mtume Muhammad alivyokufa maswahaba akaambiana, jamani mtume ameshafanyaje? Akatoka sahaba mmoja kwa mapenzi yake akasema mtu atangaze kama mtume kafa ni mkate. Hapa na kuonyesha mapenzi, mtu unatakiwa upende unachokipenda uwe kweli kweli.
Kwa maana yake linalotokea ndani
shida ya raha na ukipenda kwenye shida na nini? Na raha.
Kwa hiyo maana yako kwamba Mchome linalotokea ndani ya Simba yake asilitangaze.
Sasa mtangazaji nisaidie, lini wewe umetangaza shemeji kwa bahati mbaya kalala kasahau kitanda kutandika, alafu ukaenda ukachukua maiki ukaambia watu leo mke wangu akutandika kitanda. Ushawahi kufanya?
Haiwezekani.
Kwa sababu una mapenzi ya kweli na mapenzi ya dhati.
Kwa la mwisho kumwambia Mchome
aendelee na kazi yake.
Aendelee tena.
Aendelee na kazi yake.
Sisi ni people.